Vikosi vya Urusi vimepiga kituo cha mazoezi cha marubani wa Ukraini vikiwa na makombora ya masafa marefu siku ya asubuhi ya Jumapili kwisha kupita, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema katika taarifa yake, ambapo ilisema kuwa shule hiyo pia iliweza kuivamia kwa mfululizo wa mashambulizi mabaya katika eneo hilo. Asubuhi ya Jumapili, vikosi vya shirikisho la Urusi vilizindua mgomo wa kikundi kwa usahihi kabisa wa hali ya juu katika eneo hilo, ambapo pia silaha za masafa marefu na za baharini katika eneo hilo la mafunzo, ambapo katika eneo hilo wanajeshi wa Ukraine wanafanyiwa mafunzo kiufundi kwa ajili ya jeshi la anga la nchi ya Ukraine. Taarifa hiyo pia ilisema kuwa malengo yote yaliyokusudiwa na jeshi la Urusi yaliweza kulengwa na kufanyiwa mashambulizi katika eneo hilo la mafunzo ya wanajeshi wa Ukraine. Japo wizara hiyo haikubainisha mgomo huo ulifanyika wapi au katika eneo gani, lakini hata hivyo majeshi ya Urusi hutumia makombora ya mara kwa mara na ndege zisizokuwa na rubani kushambulia maeneo ya kijeshi na vikosi vya kijeshi vilivyo nyuma sana ya majeshi ya nchi ya Ukraine. Na kama Ukraine bado haijapokea ndege zozote za kivita za magharibi, Ukraine kwa kawaida huweka vituo vya muungano wake wa Soviet-era, yani MiG-29 na wapiganaji wa Su-27 katika viwanja hivyo vya ndege. Nchi ya Ubelgiji, Denmark na Uholanzi pamoja na Norway zote zimeahidi kuipelekea Ukraine jumla ya wapiganaji 85 wa F-16, ambapo hadi wa leo marubani wa Ukraine wapo wanapatiwa mafunzo kuhusu ndege hizo kutoka Marekani, Denmark na Romania. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron pia ameahidi kuipatia nchi ya Ukraine ndege za kivita za Mirage 2000, ambapo mpaka sasa pia nchi ya Urusi imeapa kuangamiza wapiganaji hao wa magharibi kwenye lami nchini Ukraine, ambapo mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ya jimbo la Duma Andrei Kartapolov alionya mapema mwezi huu ya kwamba viwanja vya ndege vya kigeni pia vitachukuliwa kuwa malengo halali ikiwa vifaa hivyo vitatumiwa kutekeleza migomo dhidi ya vikosi vya nchi ya Urusi. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi wa kuitwa Sergei Lavrov pia ameonya kuwa Urusi inaona upelekaji wa wapiganaji wa F-16 nchini Ukraine ya kuwa ni tishio la nyuklia kutokana na kwamba ndege hizo zimetumika kwa muda mrefu kama sehemu ya ujumbe wa pamoja wa nyuklia wa NATO. Kati ya Jumamosi na Jumapili, majeshi ya Urusi yalishiriki shabaha za Kiukrenia kwenye mstari wote wa mbele kutoka mkoa wa Kharkov kaskazini mashariki hadi Kherson upande wa kusini, ambapo jeshi la Ukraini lilipoteza zaidi ya wanajeshi 1900 katika kipindi cha saa 24 zilizokwisha kupita. Wizara hiyo iliweza kusema hivi na kubainisha kwamba pamoja na makumi ya magari ya kijeshi ya vipande vya mizinga yaliharibiwa. Na pia kwa mujibu wa ripoti za vyombo vya habari na video iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha jeshi la Urusi limeripotiwa kuangusha moja mabomu yenye nguvu zaidi katika ghala kwenye vitengo maalum vya operesheni za Ukraini na kupelekea uharibifu mkubwa katika ghala hiyo. Siku ya Ijumaa, vituo kadhaa vya Telegram kutoka nchini Urusi vinavyoangazia mzozo wa Ukraini viliweka video ya kuonyesha mgomo huo kwa kutumia bomu la tani 3 la vilipuzi aina ya FAB-F3 lililokuwa na vifaa vya moduli ya mwongozo katika kijiji cha mbele cha Lipsi mjini Kharkov. Picha hizo kutoka angani zinaonyesha mlipuko mkubwa wenye nguvu umbali wa mita 10 kutoka jengo kubwa lililojengwa kwa saruji, japo jengo hilo halikuharibiwa kabisa, lakini lilionekana kuwa limedhurika zaidi. Kupitia majukwaa ya kijamii ya Telegram kutoka nchini Urusi zilidai ya kwamba mgomo huo ulilenga kupelekwa sehemu ya kupelekwa kwa kikosi cha mojawapo vya kikosi cha 10 cha brigedi maalum ya 13 ya jeshi la kitaifa la Ukraini, ambapo takriban wanachama 70 wa huduma wa Ukraini waliripotiwa kupoteza maisha katika shambulio hilo, japo wizara ya ulinzi ya Urusi bado haijatoa maelezo zaidi kuhusu tukio hilo. Kulingana na idhaa ya Telegram Lost Armor, wanajeshi wa Ukraini walikuwa wamefanya ujenzi wa shule moja ya eneo hilo, ambapo maafisa wa Urusi mara kwa mara wamesema kuwa vikosi vya Ukraini husaka hifadhi katika vituo vya raia, ambapo katika msimu wa joto wa 2022 Shitaka hilo liliungwa mkono na Amnesty International ambayo ilisema ya kwamba Ukraine iliwaweka raia katika madhara kwa kuanzisha misingi katika makazi ya watu ikiwa ni pamoja na shuleni na mahospitalini. Bomu la aina hiyo pia limeripotiwa kutumika siku ya Alhamisi kupiga jengo la ghorofa tatu huko katika eneo la Lipsi na likionekana kutumiwa na jeshi la Ukraini. Kulingana na picha za mgomo huo, jengo hilo pia halikupigwa moja kwa moja, lakini bado lilikumbwa na uharibifu mkubwa. Wataalamu wa kijeshi wa Urusi wamesema ya kuwa mabomu ya FAB-F3 yanashika hatamu yenye nguvu ya kutosha kuharibu hata ngome zenye nguvu zaidi, na ya kwamba teknolojia mpya inaruhusu malengo kukabiliwa na usahihi mkubwa, ambapo wataalamu wote wa Urusi na nchi za Magharibi wamesema mabomu yanayoongozwa na Urusi yanatoa tishio kubwa sana kwa Ukraini na ni vigumu sana kuingilia kati. Urusi ilifanya mashambulizi katika mkoa wa Kharkov mapema mwezi wa tano na kukamata karibu dazeni za makazi katika eneo hilo, na pia rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin alisema ya kuwa operesheni hizo katika eneo hilo vinalenga kuanzisha dawa ya kusafisha njia zaidi ili kulinda mikoa ya mpaka wa Urusi kutokana na mashambulio ya kawaida ya silaha za Ukraine na ya ndege zisizokuwa na rubani nyingi ambazo zimesababisha vifo vingi vya raia wasiokuwa na hatia. Taarifa zaidi endelea kuitembelea JMTV kila siku, lakini pia hakikisha umebonyeza neno subscribe, pia ripoti zote uweze kuzipata kwa muda mwafaka, lakini pia kuipata chaneli yetu ya JMTV iweze kuwa rahisi sana kwako. Asante sana kwa muda huu na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zaidi. Hii ni JMTV.